Tengeneza udi ambao tunautengeneza sisi wenyewe hapa Kariakoo. Udi, kuna udi wa mawardi, kuna udi wa chenga, lakini wote unatokana na miti ya aludi ambayo tunaagiza kutoka nje, sana sana India na Arabuni. Hii miti inarowekwa na mafuta mazuri yanaitwa mafuta ya aludi, mafuta ya Kiarabu ambayo hayana alcohol. Unaroweka, unatia hiliki, unatia karafuu kidogo, unatia maji ya rozi. Kuna mafuta yanaitwa Pompia, kuna mafuta yanaitwa Rivado, kuna mafuta yanaitwa Kasuku. Yote unaroweka kwa siku unazoweza wewe ili uive vizuri. Ukimaliza prosesi hiyo, kuna prosesi ya kutengeneza shila ya sukari. Ile shira yake unaitengeneza kama mtu anayepika visheti. Ikishaanza kuwa nzito, unatia udi, unakoroga, baadaye unakuwa dry, unakauka. Process ya udi iko tayari, unaacha unakauka. Kwa hiyo kuna staili nyingi za kupika, lakini tupate muda tutakuwa na darsa jukwani kwetu. Kuna staili nyingi, kuna za kumwagia mafuta juu, kuna za kuroweka bila kupika, lakini hii ni process inayotumika na watu wengi Arabuni, India, Somalia, Sudani na pwani zote, tuseme Zanzibar, Mombasa. Hii ni process inayotumika kiasili. Hivi vitu ni vitu vya kiasili, havina process yoyote ambayo utafanya artificial. Ndio ukishamaliza kupika, umeshakauka, unachukua kitu kinaitwa kitezo ambacho ni hiki. Hichi kitezo unatia moto mdogo ndani yake, kisha unachukua udi huo ndo unatia humu. Kwa hiyo udi unavyoungua, yale mafuta uliotumia ndio yanaleta ile harufu ya kushika kwenye nyumba, kwenye nguo, kwenye gari, unafukiza mahala pote. Na hii ni nakshi ya Kiarabu ya kiasili ambayo unaweza ukaweka chetezo chako humu ndani, moshi ukaja kwa vizuri juu bila kusambaa. Basi na hizi zinatiwa marashi, marashi ya kunukia. Haya pia na process nyingine na tunatengeneza. Haya unaweza kumwagia kwenye nguo yako kisha ndio ukafukiza na hii. Kwa hiyo unaweza ukakaa hata mwezi nguo yako unafua bado inanukia. Hii ni manukato ya kiasili.
KM.